Tumefunga safari kutoka Tabora mjini mpaka katika wilaya ya Urambo, kijiji cha Kalemela, kitongoji cha Mwangaza, ambako hapa ndiko nyumbani kwao Isaka Rafael, baba watoto mapacha waliofariki tarehe 9 ya mwezi wa 5 mwaka 2023 huko Kaliua katika kituo cha afya, na mmoja wa pacha hao kuonekana amenyofolewa jicho na ngozi ya paji la uso, hali iliyozua taharuki kubwa sana kumfanya baba wa watoto hao kusema kwamba hatoweza kupokea maiti za watoto wale. Uchunguzi umefanyika, hatimaye mkuu wa mkoa wa Tabora amesema wauguzi wanne watafikishwa mahakamani, na sasa leo ndio shughuli ya mazishi inafanyika hapa katika kijiji hiki. Hii ni CG Online TV, mimi ni Christian Edward, mpiga picha ni Rashid Rukungu.
Leo ni siku 15, hatimaye tukio lililokuwa limetokea leo tumefikia stage ya kustiri mili za wanangu Kulwa Isaka na Doto Isaka. Nashukuru Mungu kwa hatua tuliofikia, na pia nashukuru serikali ya wilaya ya Kaliua na pamoja na mkuu wa wilaya na serikali ya mkuu wa mkoa na jopo lake kwa hatua waliofikia. Lakini ninaomba tuendelee kufanya ushirikiano, ifikie stage vyombo vya sheria viwafikishe hatima yake wale watu waliohusika na hili tukio, wote waingie kwenye mikono za sheria. Hapo moyo wangu utakuwa umeridhika. Iwe fundisho. Ninaomba pamoja na Mama Samia Suluhu ulisimamie hili swala upesi, wale watu wote wahukumiwe, iwe mwisho na mwanzo kufanya vitendo vya kiovu. Linaniuma sana. Nitafurahi moyo wangu nitapoona wamefikia hatua ya kufungwa.
Mimi kwa jina naitwa Macho Mauridi Magayane. Mimi kitu kikubwa natoa shukrani sana upande wa serikali na viongozi jopo lote, akiwemo mkuu wa wilaya. Tumeshirikiana naye bega kwa bega kuanzia mwanzo mpaka hapa limefikia kilele hiki. Kwa hiyo natoa shukrani sana na ninaamini serikali inatujali, inatujali sana, na haya mambo mpaka yamefikia stage hii moja, tunalotoa shukrani sana hususan kama mimi mzazi wa Kisaka. Nafurahi sana na nimeshukuru sana.
Naitwa Alex Paulo Nangu Mapando kutoka Mwangaza, ni mkazi wa Mwangaza, kitongoji cha Upendo. Nashukuru sana serikali kwa jambo hili kulichukulia uangalizi zaidi na pamoja na waandishi wa habari kutusaidia mpaka jambo hili limeweza kufahamika sehemu zote. Na isitoshe namshukuru mkuu wa wilaya kwa jambo aliloshirikiana naye toka siku ya kwanza tulipomfuata na kwenda hadi pale hospitali, ameonyesha ushikamano mpaka leo hii tunaye hapa. Namshukuru sana. Ila anachokiomba ndani ya serikali ichukuliwe angalizi wa watu wapelekwe mahakamani, na ikiwezekana achukuliwe sheria kali na iwe fundisho kwa wafanyakazi wote wanaonyanyasa watu na raia wasiokuwa na hela, wakifika wanadhalilika. Tunaomba sana serikali yetu iangalie.
Naitwa Msaneza Benson, ambaye ni mzazi wa wale marehemu mapacha.
Ambaye ni nani?
Nashukuru kwa ushirikiano wenu, Mungu awabariki.
Sasa hivi unaendeleaje? Unajisikia mzima wa?
Sasa hivi naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Nashukuru sana. Leo tumefikia hatua ya kushirikiana na wazazi wa wale watoto mapacha ambao tukio lao lilitokea kwenye kituo cha afya Kaliua, na hatimaye watoto hao wamehifadhiwa kwa mipango ya familia kama ambavyo wenyewe walikuwa wameipanga. Na sasa nitumie fursa hii kuwashukuru wanafamilia wote kwa kushiriki kwenye tukio hili, lakini pia kuwapa pole kwa tukio lililotokea. Niseme tu nitoe wito kwa wanakaliua wote kwamba tukio hili limetokea kwenye kituo chetu cha afya, lisiwakatishe tamaa kwamba huduma za afya kwenye wilaya Kaliua zina changamoto. Ninachotaka kusema ni kwamba serikali imejipanga vizuri, pamoja na kuhakikisha kwamba wakati wote, sio lazima kwenye sekta ya afya tu, kwenye sekta zote pale ambapo linatokea jambo ambalo sio la kawaida, serikali itachukua hatua na itaendelea kuhakikisha kwamba maslahi ya wananchi yanalindwa. Na kwa namna ya kipekee basi, niwaombe wananchi wa Kaliua tuendelee kutoa ushirikiano na watumishi wote wa sekta ya afya katika wilaya yetu. Lakini kama mkuu wa wilaya pia ni Washukuru sana viongozi wangu wakubwa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa ushirikiano na uongozi aliotoa katika kipindi chote mpaka tunafikia hatua hii. Lakini pia ni mshukuru sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, kwa uongozi aliotoa katika mpaka kufika kwenye hatua hii, pamoja na Mheshimiwa Angellah Kairuki ambaye ni waziri wetu wa TAMISEMI, ameshiriki kikamilifu kwenye kutoa uongozi katika jambo hili ambalo hatimaye tumefikia katika hatua nzuri na serikali inaendelea kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria.
Nashukuru vyombo vya habari kama CGFM kwa kunishika bega hatua kwa hatua mpaka kufikia hatua ya leo tulipofikia hapa. Nawashukuru sana.
Ni katika kijiji cha Kalemela, kitongoji cha Mwangaza hapa wilaya ya Urambo, ambako miili ya watoto mapacha imepumzishwa leo kwa mujibu wa mila na tamaduni. Uongozi wa serikali ya wilaya ya Kaliua umeleta ujumbe wa serikali ya mkoa hapa, mkuu wa wilaya Dr. Rashid Chuachua pamoja na wengine wameshiriki pamoja na wananchi wa majirani maeneo haya. Hii ni CG Online TV. Mimi ni Christian Edward, na hizi ndio zama za mwisho za watoto mapacha ambao ilitokea kasoro katika kituo cha afya Kaliua mnamo tarehe 9 Mei mwaka 2023. Asante.